Wewe unataka kuboresha daraja, tunakupongeza. Unasubiri kipindi cha mvua ndio unavunja daraja. Halafu ile elevation najua jinsi inateleza. Maana yake kama unataka kuvunja daraja, kama ulikuwa una mpango wa kutengeneza elevation, ulitakiwa kusubiri kipindi cha kiangazi ili tusikulaumu, watu wapita waweze kuendelea na shughuli zao. Wewe unakuja kuvunja daraja kipindi cha mvua. Na mimi nawaambia ndugu zangu Shari, hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu anaonyesha ni jinsi gani wenzetu hawana fikra za kiuongozi. Kuna mtu kwanza tumshukuru sana, sitamtaja kwa jina, aliyejitahidi kuitengeneza ile barabara kwa kiwango cha kwenda Mara baada ya kumwaga maziwa yake. Mnamfahamu eh? Si haina siri jamani. Maziwa yake mengi yalimwagika, akaona biashara kuendelea kucheza na wajinga, ataendelea kupata hasara. Akaingia gharama za kuirekebisha ile barabara. Lakini ndugu zangu wa Nshara, ninataka mtu yeyote asiwaadae akili zenu, hususan tunapokwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa, serikali za vijiji, serikali za vitongoji na baadaye serikali kuu, kwa maana ya uchaguzi wa diwani, wa bunge na rais. Haya mambo ambayo nazungumza na nyie leo ni mambo ambayo najua yanawaumiza. Nimezungumza kwa habari ya kahawa, ninyi mnajua KCU hapa ilivyokuwa enzi za babu zetu. Watu walikuwa wanaleta kahawa, wanapata fedha, wakajenga nyumba nzuri, wakaweka umeme, wakatengeneza makanisa, wakatengeneza misikiti. Kwani ni serikali iliwasaidia ndio hai? Haya maendeleo mlijiletea wenyewe. Peoples. Na niwaambie, mnao bahati pia kuzaliwa hapa. Mnaposikia vijiji vingine msifikiri yote vina umeme, vina maji, vina ndizi kama kwenu. Kuna watu wanakunywa maji na punda, maji na ng'ombe, Tanzania hii. Na huko miaka yote wamekuwa wakiongozwa na viongozi wa CCM. Peoples, peoples, naomba mtusaidie, mtusaidie kwenye uchaguzi unaokuja. Tuchagulieni viongozi wanaotokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, ili turudishe ustawi wa ofisi na heshima ya hiyo ofisi hapa. Peoples, wangapi mnamkumbuka marehemu Mawazo? Mnakumbuka kipindi cha uongozi wake? Hivi mnakumbuka watu walikuwa wakiitisha mikutano hapa ya kijiji? Palikuwa panajaa mpaka barabarani. Uongo kweli? Hawa watu ambao wameingilia mlango wa uwani hawa wanaweza kuitisha kikao kama watu 50 hapa ndani? Nini? Mimi niko na nyie na tutaongoza haya mapambano, na mimi nikiwa mstari wa mbele. Mimi sijashindwa kufanya biashara kama ndugu yangu Ombeni au ndugu yangu Mbowe, na mimi nikaamua kwamba nikae nitunze familia yangu. Tukinyamaza wote, tukawaacha wajinga hawa wakaendelea kucheza na akili zetu na maisha ya watoto wetu, tutakuwa na hasara na pengine vizazi vyako mbele watoto watakuja kujiuliza, hivi hao watu wanaoishi huku walikuwa na akili za namna gani?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.